Klabu ya Yanga Sports Club imeshindwa kutamba kwenye uwanja wake wa nyumbani mara baada ya kulazimishwa sare ya bila kufungana na timu ya Mamelodi Sundowns aka Masandawana. Katika mchezo huo ambao ulipigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, Mamelodi waliweza kuutawala mchezo katika kipindi cha kwanza ambapo walitawala kwa asilimia 73 huku Yanga wakiutawala kwa asilimia 23. Licha ya Yanga Sports Club kuwa na mashuti matatu yaliyolenga lango huku Mamelodi wakiwa wamepiga moja tu. Kipindi cha pili Yanga walibadilika na kuonyesha hali ya kulitaka bao la kuongoza bila mafanikio licha ya kupata nafasi za wazi nyingi. Sifa za kipekee zimwendea mlinda mlango wa kimataifa wa Afrika Kusini Ronwen Williams ambaye aliokoa hatari nyingi ambazo zilitengenezwa na timu ya Yanga Sports Club. Vile vile kwa upande wa Yanga pia mechi ya jana iliongoza kuwa na faulo, lakini pia kadi za njano zimetoka 4, Yanga 2 na Mamelodi 2. Wametoka sare hawajafungana, wamegawana alama moja moja. Kwa hiyo Yanga katika marudiano ikiwa watatoka tena bila kufungana wataenda hatua ya matuta, yani nikimaanisha penalty. Lakini ikitokea mmoja wao ameshinda goli moja, hiyo ndo atakuwa amepata tiketi ya kwenda nusu finali katika kombe la CAF Champions League. Na vile vile mechi ya jana Yanga angeshinda, ni kwamba palikuwa na shida ya mshambuliaji. Kama angekuwepo Pacome angeshinda, lakini angekuwepo Yao Yao na Aucho, mengi ya Yanga wangeshinda. Kwa hiyo katika marudiano kama atakuwepo mashujaa wao Pacome, Yao Yao, Aucho, wakiwepo Yanga wanaweza kushinda. Pia vile vile kikosi cha Mamelodi Sundowns na wao wamekosa nyota wao ambaye ni Themba Zwane, na kama naye akiwezekana kucheza katika mchezo wa marudiano utaonekana mchezo wa aina yake. Ulikuwa na mimi msomaji wako Fatma Juma. Karibu tena, usisahau kusubscribe.